Kwa majina naitwa Lydia Lugazia, ni mratibu wa shirika la Kwa Wazee Nshamba Muleba. Siku ya leo tunatoa baiskeli 100 kwa watoto wa kike tu ambao wanatembea mwendo mrefu wakiwa wanaenda shuleni, alafu wakirudi nyumbani unakuta saa nyingine wana kazi nyingine za kufanya, alafu wanatoka kwenye mazingira magumu. Pia tuna watoto ambao wana matatizo ya kusikia, kwa hiyo tumewanunulia mashine. Vile vile tutatoa solar lamps kwa vikundi vya 35. 35 ni vikundi ambavyo tunafanya navyo vya watoto. Ni vitu vyote kwa ujumla vina thamani ya milioni 23. Na kwa baiskeli ni watoto wa kike wa wilaya ya Muleba. Tumekuwa tukitoa kwa wanafunzi wote wa wilaya ya Muleba, lakini mwaka huu tulipata mfadhili kufadhili watoto wa kike kutokana na mimba za utotoni ili tuweze kuwasaidia. Ni kwamba watakuwa wanachukua, hawatatumia muda mrefu kutembea kutoka mashuleni au kurudi nyumbani. Kwa hiyo wakiwa njiani wanakutana na watu wengi na vishawishi, lakini hii itawasaidia kwenda moja kwa moja kutoka shuleni kwenda moja kwa moja nyumbani au kutoka nyumbani kwenda moja kwa moja shuleni. Hawataomba lifti za bodaboda au watu wengine. Cha muhimu, naomba kwamba wazazi na wanafunzi wazitunze hizi baiskeli, zina thamani kubwa, pia zitawasaidia kufanya mazoezi na itakuwa kitu kizuri kwa sababu naamini watafanya vizuri kwenye masomo yao na tutapata viongozi wa mwaka kesho au miaka mingine ijayo.
Kwa majina yangu naitwa Glensia Mchunguzi, natokea shule ya Nshamba Sekondari. Nashukuru shirika kwa wazee kwa kutupatia hizi baisikeli kwa wasichana, kwa sababu zimeweza kutusaidia pale kuwahi shuleni, kwa sababu tulipokuwa hatujapata baisikeli tulikuwa tunateseka sana. Kwa mfano, unachelewa darasani, unakuta wameshafundisha, unapewa adhabu za nje, unapoteza vipindi, baadaye unafeli darasani. Sasa athari nyingine kupewa vishawishi njiani, mimba za utotoni. Tutakapopewa baisikeli itaweza kutusaidia sana. Kwa mfano, tutakuwa tunawahi shuleni na kuweza kufikisha malengo yetu. Kwa mfano, ukikutana njiani wanaume au wavulana, inakuwa rahisi ukiwa unatembea kushawishi, lakini ukiwa kwenye baisikeli inakuwa haraka kukimbia, kwa sababu wale utawaacha, na itakuwa nzuri hata kuwahi nyumbani kwenu, nyumbani kwetu. Kwa mfano, nyumbani tunafika tumechoka, tunatembea kama kilomita 3, yani unafika umechoka, muda wa kusoma unakosa, yani kazi za nyumbani hujafua uniform, kazi za nyumbani unaanza kufanya, unafika umechoka, hata muda wa kusoma unasahau, mitihani inafika unafeli kwa sababu ya uchovu wa miguu.
Kwa majina naitwa Odeta Theodore, natokea shule ya sekondari Ikono, nimesoma kidato cha 4. Mimi ni miongoni mwa wale ambao tayari nimeshapewa baiskeli bure. Mimi ni miongoni mwa wale ambao tayari nimeshapewa baiskeli bure. Baiskeli hii imenisaidia sana katika masomo yangu, hasa katika umbali mrefu niliokuwa natembea. Nilikuwa natoka nyumbani kilomita 10 kuelekea shuleni. Sasa hivi nilikuwa naamka saa 10, lakini sasa hivi naamka saa 12 kuelekea shuleni nikiwa na confidence ya kujiamini, maana njiani nilikuwa nakutana na vishawishi vingi. Hata kwenye masomo yangu, kwenye nidhamu, pia kwenye mambo ya academic nimeperform sana, maana nilikuwa naanzia mtu wa 10, lakini sasa hivi nakuwa mtu wa 3. Kwa hiyo nashukuru sana shirika la Kwa Wazee Nshamba kwa kutupatia baiskeli. Pia nazidi kuwashukuru, wazidi kuwapatia wale wasichana ambao pia wanazidi kuwapatia msaada wao. Nashukuru.